Wastahili sifa, wastahili Jehova, wastahili sifa, oh, wastahili Bwana, wastahili sifa Baba, wastahili Jehova, wastahili sifa, oh, wastahili Bwana, wastahili sifa, wastahili Jehova, wastahili sifa, oh, wastahili Bwana, wastahili sifa Baba, wastahili Jehova.
Baba, tunakuamini kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ndio chanzo cha uhai wetu, wewe ndio chanzo cha maisha yetu, wewe ndio chanzo na kila jambo. Bwana, hakika wewe ni Mungu uliyeonekana kwenye maisha yetu, uliyeonekana kwenye familia zetu, uliyeonekana kwenye huduma yetu. Ndio maana tuko kwenye madhabahu yako siku ya leo, ndio maana tuko madhabahuni kwako Bwana, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Naomba Bwana tuonekane kwa namna ya ajabu. Ni katika jina la Yesu Mwana wa Mungu hai. Asante Bwana. Amen. Naomba chukua nafasi ukae. Leo ni siku njema sana, nayo utakutana na mkono wa Mungu na baraka za Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ameandaa siku ya leo kwenye maisha yetu. Kichwa cha somo letu kinasema nguvu ya madhabahu ya Mungu kwenye ukoo. Kama unaandika, andika nguvu ya madhabahu ya Mungu kwenye ukoo. Unajua nguvu ya madhabahu ya Mungu kwenye ukoo inatenda mambo makubwa ya ajabu. Ukiona tuko mbele kwenye madhabahu ya Bwana tunahubiri, ukiona tunaimba, ukiona tunatunga nyimbo, ukiona tunakuja kanisani, ujue nguvu ya madhabahu ya Mungu imetutoa kwenye nguvu ya ukoo, au imetutoa kwenye madhabahu za ukoo. Madhabahu za ukoo zina nguvu. Ndio maana watu wengi hawaendi makanisani, watu wengi wanakaa nyumbani Jumapili, watu wengi hawaendi popote Jumapili. Labda mida ya jioni ikifika, wanatembea kwenda huko na huko kutafuta mahitaji yao, au chakula au chochote au vinywaji, lakini wanaamini kwamba wako salama kutokana na madhabahu zao za ukoo. Ziko madhabahu za ukoo. Nikitaja madhabahu za ukoo, wengine wanasema hatujawahi kuziona kwa sababu hatujatengeneza madhabahu za ukoo. Lakini nataka nikwambie ziko madhabahu za ukoo. Inawezekana wewe ufahamu, lakini ukipiga picha kule nyumbani kwenu, kijijini kwenu, ziko madhabahu za ukoo. Kuna mahali kuna makaburi, kuna mahali ambapo watu walizikwa, mababu na mababu au na mabibi walizikwa, na kuna matambiko makubwa yanafanyika. Kuna mahali fulani nataka nikwambie habari za kweli. Pale Iringa kuna madhabahu moja kubwa. Kuna mzee mmoja alifariki. Yule mzee alikuwa maarufu sana, na wakajenga kaburi iko kama nyumba. Wakataka kupitisha serikali barabara, Kila walipofika kwenye hiyo madhabahu, greda liliharibika au katapila liliharibika. Walifanya juu chini wahamishe lile kaburi. Watu wa ukoo walikataa wasihamishe, wao wakataa kuhamisha. Lakini walipokwenda kutaka kupitisha barabara, yule aliyekuwa anafanya kazi yule akatokea kijana mmoja akaenda kwa waganga kienyeji ili kusudi akajikinge kwanza, halafu akalivunja lile kaburi. Alipofika pale aliishiwa nguvu na kufa. Ndio ujue madhabahu za ukoo pia zina nguvu. Nataka nikuambie kama hujawahi kuona, ziko madhabahu za ukoo. Hizo madhabahu wengine zinaabudiwa kama unavyomwabudu Mungu unayemwamini wewe. Sasa ipo nguvu ya Mungu ambayo imetutoa kwenye madhabahu hizo. Ndio maana leo tunahubiri Injili. Ndio maana leo tunatangaza habari njema. Sasa walipokuwa wanakitaka, baadaye walichepusha ile barabara, wamepitisha mahali kwingine kuonyesha ile madhabahu ina nguvu. Kwa hiyo serikali haina uwezo wa kuvunja ile madhabahu. Serikali haina uwezo wa kuteka hiyo madhabahu. Serikali haina mamlaka kuteka hiyo madhabahu wala kuivunja hiyo madhabahu. Hata kama alikuwa na jeuri, walipoona mtu mmoja amekufa waliacha, wakasema isiwe tabu, wakapitisha barabara mahali pengine. Na viko vijiji viko hivyo, na iko miji iko hivyo. Kuna mahali wale watu wa barabara wamechepusha barabara, sio kwamba walichepusha kwa sababu maeneo hayo wanataka kuchepusha, bali walishindana na madhabahu za maeneo hayo. Waliposhindwa walisalenda, walipitisha barabara mahali pengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya madhabahu, inawezekana unaweza kuelewa sasa kwamba ziko madhabahu za ukoo ambazo hizo madhabahu kuna miungu inaitwa mizimu inamiliki hizo madhabahu. Na hiyo mizimu inawezekana ni ya bibi au ni ya babu, inamiliki. Na kuna wengine huwezi kuamini, wanaongea na ile mizimu kabisa, wanaongea nayo. Kama ni bibi alishakufa siku nyingi, lakini akija mnaongea naye, mnapiga naye story kama vile unaweza kuongea na mwanadamu mwenzako. Kama ni babu alifariki siku nyingi, lakini ana uwezo wa kuja akaongea na mjukuu wake kana kwamba yuko hai. Wengine inawezekana waelewi, lakini wale watu wazima wanaelewa, kwa sababu pia hata waliwahi kuona mambo hayo kwa wazazi wao, wakiwasimulia kwamba leo nimeongea na babu yangu, leo nimeongea na bibi yangu. Ile ni nguvu ya madhabahu ya ukoo. Haleluya, haleluya. Sasa sisi ambao tumekuja kwa Yesu, tumeamua kuokoka, maanake tumeamua kutoka kwa sababu nguvu ya Mungu imetuvuta. Tukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8, maandiko matakatifu yanasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi. Anasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Mtumishi wa Mungu Yohana akasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, maanake ni wa Shetani. Na akasema kwa sababu hiyo ndio maana Mungu alimdhihirisha Yesu ili avunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo pale unaweza kusema ndio maana Mungu alimdhihirisha Yesu ili avunje hizo madhabahu. Haleluya. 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 Sasa Biblia inasema kwa habari ya hiyo madhabahu ya ukoo kwamba madhabahu hizi za ukoo ndio madhabahu ambazo chanzo chake shetani. Shetani, unayemsikia shetani anatajwa kila siku. Unajua kama neno shetani linatajwa kila siku, unaweza kuona anatajwa zaidi ya mara 200 kwa siku kwa mtu mmoja. Wengine mara tatu, wengine mara nne. Wewe kama umtaji shetani, huyo shetani atakuwa rafiki yako, baba yako au mama yako shetani. Kama huwezi kumtaja huyo, utakuwa ni ndugu yako huyo. Kwa sababu ndugu yako huwezi kumtaja taja. Ukimtaja taja mtakosana. Sasa leo nitakwambia madhabahu za ukoo zilivyo na nguvu. Ndani ya madhabahu za ukoo zina nguvu. Nguvu mojawapo ambayo utakaa utaelewa, usinijibu sasa, lakini utakuwa unajua.
Ndani ya ukoo ziko madhabahu. Hizo madhabahu nikitaja hizo madhabahu, wewe unaweza ukatiki ndani ya moyo wako kwamba ni kweli. Ziko madhabahu ndani ya ukoo. Ziko madhabahu za uchawi. Ziko madhabahu za uganga. Hizo madhabahu za ukoo na za uganga zina nguvu sana ndani ya ukoo, na huwa zinataka kumiliki, zinataka kutawala. Ndio maana kila mtu utashangaa anamuogopa mtu fulani kwenye ukoo, anamuhofu mtu fulani kwenye ukoo. Hata akitaka kufanya jambo lolote anamuogopa mtu fulani hivi kwenye ukoo, anamuogopa babu fulani hivi kwenye ukoo, anamuogopa bibi fulani hivi kwenye ukoo, kwamba anaweza kumfanyia lolote. Lakini pia kwenye madhabahu za ukoo zikishakuwa na nguvu za giza, zikishakuwa na roho za uganga, ndani yake kuna madhabahu ndogo ndogo. Hizo madhabahu ndogo ndogo, mojawapo kuna madhabahu inaitwa wivu. Roho ya wivu hiyo inatenda kazi sana kwenye madhabahu za ukoo. Ndio maana kuna watu hawajaolewa mpaka leo kwa sababu ya madhabahu za ukoo. Kuna watu hawajaoa mpaka leo kwa sababu ya madhabahu za ukoo. Kuna watu hawajatajirika mpaka leo kwa sababu ya madhabahu za ukoo. Kuna watu hawajapata mafanikio kwa sababu ya madhabahu za ukoo. Kwa nini? Kuna roho ya wivu. Katika madhabahu hizo ziko madhabahu ndogo ndogo. Mojawapo madhabahu inayofanya kazi kubwa kabisa kwenye ukoo ni madhabahu ya wivu. Wivu manake hataki kuona ndugu yake anafanikiwa, hataki kuona rafiki yake anafanikiwa, hataki kuona ndugu anainuka, hataki kuona ndugu anajenga nyumba nzuri, hataki kuona ndugu ananunua gari, hataki kuona mtu anafungua duka, hataki kuona ndugu anakuwa na fedha. Wanataka awe na maisha ya kawaida. Hizo ni madhabahu za ukoo. Hizo madhabahu za ukoo huwa zinatenda kazi sana kwenye eneo la wivu. Eneo la wivu, anamuonea wivu. Kwa mfano, familia zingine wamefanikiwa kupata mafanikio ya uzazi, kwa sababu hata uzazi ni mafanikio. Wengine zile roho za wivu zimefunga hata wasizae. Yaani binti anaolewa anakwenda kwa mume, halafu ile madhabahu ya ukoo inafunga asipate mtoto. Halafu kijana anaoa anapata binti wa kike, halafu ile madhabahu ya ukoo inamfunga kijana asipate mtoto kwa mke wake. Kwa hiyo wanaweza kukaa miaka hata 15, miaka 20, baadaye wanaachana, hawapati watoto. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya ukoo imechukua nafasi, imetake place, inafanya kazi, ina control maisha. Chochote unachokifanya, zile madhabahu za ukoo zina control. Kwa hiyo zinajua. Mimi huwa nasema madhabahu za ukoo zina kingamuzi. Kingamuzi kazi yake ni kuleta channel mbalimbali. Kwa hiyo kuta kozi nyingi za kingamuzi. Kile kingamuzi kinaleta matukio. Kinaleta matukio. Ndio maana kuta kuna matukio, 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 matukio. Kila siku matukio kwenye ndoa, matukio kwenye familia, matukio kwa watoto, matukio. Na kuna ushangaa ndani ya familia. Unaweza ukashangaa watoto wamezaliwa watano au 10, wanafika mahali wanagombana, hawaelewani. Inaweza kaingia tu roho ya wivu ikaingia pale, wakawa waelewani. Halafu mtoto mmoja anakuwa na vitu hivi, anakuwa na vitu hivi, anakuwa na roho ya uongo. Unaweza kukuta mtoto ana roho ya uongo, binti au kijana ana roho ya uongo. Kazi yake ni kufarakanisha tu familia, yaani familia hawaelewani, kati ya kaka na dada, kati ya nani na nani, yaani hawaelewani. Yaani mtu mmoja tu anafarakanisha. Inawezekana amemkamata baba au amemkamata mama. Kwa hiyo kazi yake ni kufarakanisha tu. Kwa hiyo yeye ni kuleta mafarakano. Halafu hiyo ni madhabahu nayo hiyo ya mafarakano. Lakini pia kuna madhabahu ya hasira ndani ya ukoo. Inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana. Ndugu hata wanaweza kuuana halafu wakafanyiana hata mambo mabaya kwa sababu ya madhabahu za ukoo za hasira. Hasira inawaka moto. Unashangaa mtu anatetemeka kabisa mpaka analia machozi kwa hasira. Halafu anamwakia hasira ndugu yake, anamwakia hasira rafiki yake au ndugu yake. Tena ndugu yake kuzaliwa tumbo moja, hampendi kabisa. Huwezi kuamini, hiyo ni madhabahu yenye nguvu kwenye ukoo na inafanya kazi kubwa, na ni kwa sababu kwenye ukoo huko ziko madhabahu zinazofanya kazi live.
Na ukiona chochote ambacho kinatokana na hiyo roho, maanake kimefungwa kwenye hiyo channel ya kingamuzi chao kwenye huo ukoo, inafanya kazi. Halafu pia kuna madhabahu zingine zinazofanya kazi ndogo ndogo. Ziko madhabahu za makafara. Makafara hizi zinafanya kazi kwa eneo kubwa sana. Wakati mwingine unashangaa kila mtoto anayezaliwa na kufa, kila mtoto anayezaliwa na kufa, kila mtoto anayezaliwa hakui, akikua anakuwa kituko. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za ukoo ndio ziko hivyo. Haleluya, haleluya. Mimi nataka nikwambie, ukiingia kwenye madhabahu za ukoo utashangaa. Ziko madhabahu zinabeba vitu vya ajabu. Kuna watoto wanazaliwa wa ajabu, hujawahi kuona. Unaweza ukashangaa huyu mtoto alizaliwa mpaka ukamhurumia kwa ajili alizaliwa. Lakini hiyo madhabahu ya ukoo imetengeneza, haitaki uzae mtoto mzuri. Unazaa mtoto kituko, unazaa mtoto wa ajabu, unazaa mtoto ambaye hata mwenyewe unashindwa kumkaa unaye vizuri kumlea, hata kwa mbegu kaenda naye mahali fulani, huna ujasiri wa kutembea naye. Kwa nini? Mtoto mwenyewe sio kwamba ni mtoto anaonekana, ni mtoto kituko, haeleweki, yuko kama mnyama. Na watoto kama hao hatukiomba afe hafi. Hafi. Hata wale wachungaji wanaoombeaga watu akimwekea mkono tu amekufa, huyo hafi. Hapo ndio kanazidi kusurvive. Maana wako wachungaji ambao wao wakiweka mkono tu juu ya mtu, kesho utasikia maturubai yametundikwa. Yaani hana karama kuponya, yeye ana karama kuumiza tu, kuangamiza. Kwa hiyo ukitaka labda unataka mgonjwa wako afe, na mchukua huyo mchungaji. Kimleta tu basi kesho tayari mambo yamekaa. Haleluya. Lakini kama unataka mgonjwa apone, lazima uwe na macho ya roho pia. Unamchukua nani kuja kuombea? Haleluya. Hao wanaosema hawapo GCC, wapo kule Yerusalemu. Kwa hiyo hizo madhabahu, mtoto anapozaliwa yule mtoto anaweza kazaliwa macho yako juu ya kichwa. Sasa unakaaje naye huyo? Unasikia masikio hayapo. Unakaaje naye sasa? Au sikio moja nalo liko huku kwenye kisogo. Unajua nyinyi naongea na watu ambao hawajawahi kuona. Tembea nchi mbalimbali uone, tembea. Utakuja kuona hivi tunavyokuambia. Mimi nimekutana na mtu nikajiuliza maswali, Mungu alikuwa anataka kufanyaje? Kwa sababu anataka kutwist aweke kitu gani? Haleluya. Haleluya. Sasa nikana shangaa, lakini wapo wamezaliwa na katoto wako kanaishi muda mrefu, hakakui, hakaongezeki, hakana mwili, hakaeleweki, lakini kanaendelea kukaa na msosi kanagonga kama kawaida. Na ukikanyuma msosi kanalalamika. Haleluya. Maana kuna wengine akanyima msosi anafikia atakufa, hafi. Kapo tu. Nini madhabahu za ukoo zinataka mtoto utakayezaa uwe kituko, bora ubaki hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu za ukoo hizo nimesema zina makafara pia. Kwa hiyo watoto kuta mwingine kabla mtoto hajafikisha miezi 4 anatoka. Miezi 6 anatoka, miezi 2 anatoka. Wengi wao wanajiuliza maswali, tatizo ni nini? Wanaenda kwa madaktari, madaktari hawana majibu. Wanaenda kwa waganga, waganga wenyewe wanazidi kukushindilia mapepo tu. Kwa sababu waganga ukienda kazi yake anakushindilia mapepo mengi. Tasikia hilo tatizo dogo. Anachofanya ni kutengeneza pepo na kuwekea pepo. Ukienda tena anakuambia tatizo dogo, anakutengenezea pepo lingine na kuwekea. Ndio maana kuta wengine wana mapepo 10, wengine 20, wengine wana mapepo 40, wengine wana mapepo 70. Kadri unavyokwenda kwa waganga kienyeji ndivyo unavyokuwa na mapepo mengi. Kuna watu ambao wamekwenda kwa waganga kienyeji, mabinti, kwenda kutafuta dawa ili aolewe. Haolewi. Binti yuko vizuri, ni mzuri kabisa, lakini madhabahu za ukoo zimefunga, hazitaki aolewe. Kwa hiyo mganga mpaka akampiga manyanga manyanga, manyanga manyanga, manyanga manyanga kwanza. Na wakati mwingine waganga wenyewe wanajiolea wenyewe waganga, kwa sababu wanafika mahali mtu amejileta hata kuolewa. Kwa hiyo unakuta madhabahu zile za waganga zimewachota mabinti zetu wengi.
Zimewachota, zimewapeleka huko, zimewatumia. Kwa nini? Kwa sababu wanahangaika kwenye ukoo, hakuna mtu anatolewa mahali, hakuna anaolewa. Kama itatokea ni kuzaazaa ovyo ovyo, kila mtoto na baba yake, watajuanaga huko huko. Haleluya! Hiyo ni madhabahu. Katika madhabahu ndogo ndogo za ukoo zipo, hiyo mojawapo, kiburi, ukaidi. Unaweza kumwelekeza kitu anakaidi, hata kama sio cha ukaidi anakaidi. Yaani chochote yuko tayari, lolote likatokea, hata kama ni baya afya huko, yuko tayari. Ujue ni madhabahu ya ukoo. Kuna jambo lingine pia katika vitu kama hivyo, roho pia madhabahu za utapeli, roho za utapeli. Yaani kuta binti ni tapeli, hujawahi kuona. Anakutana na wewe anakutapeli, anakutapeli mpaka unakwisha. Yeye akiamua kukutapeli anakutapeli vya kutosha. Tena anakutapeli vizuri kabisa. Anakutapeli mpaka ufahamu, mpaka akili. Tapeli. Hiyo ni madhabahu za ukoo. Na hizo madhabahu za ukoo zinafanya kazi kubwa sana. Ndio maana nimekwambia zimefungiwa king'amuzi. Huwa zinafanya kazi vizuri sana hizo channel. Kama ni ukaidi ni ukaidi kweli, kama ni kiburi ni kiburi kweli, kama ni fedhuli, kama ni maneno ya fedhuli ni maneno ya fedhuli. Yaani utakutana kama ni matusi ni matusi ya kukutosha. Kuna mtu anatukana mpaka anaenda kujinyonga.
Kweli.
Yaani mpaka naona bora kajiue tu kwa matusi yaliyotukanwa.
Kweli baba yako.
Ziko madhabahu zinafanya kazi, kwambie. Wewe kama hujui, nenda kazini, katembelee kazini kwa watu ambao hawajaokoka. Uone wanavyosalitiana, wanavyosemana vibaya, wanavyotukanana. Halafu wengine wamegeuza ndio lugha. Nenda kwa mama ntilie, kaa pale kwa mama ntilie, usikilize vijana wanaokuja kuchukua chakula, uone wanavyotukana matusi. Tena watukana matusi, wengine wanasema matusi ya nguoni, wakiwa pale pale wanaongea vitu vya ajabu, matusi tusi, matusi, matusi, matusi. Hizo zote ni madhabahu za ukoo. Lakini tukija kwenye madhabahu ya Bwana, Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili avunje kazi ya Ibilisi. Alidhihirishwa. Alidhihirishwa kwenye ukoo wako. Alidhihirishwa kwenye familia yako. Alidhihirishwa kwa baba yako. Alidhihirishwa kwa mama yako. Alidhihirishwa kwa bibi yako. Alidhihirishwa kwa shangazi yako. Zile roho zinazomsumbua alidhihirishwa. Na mwisho wake hata sasa amedhihirishwa Mondole kwa jina la Yesu. Na alipodhihirishwa hapa sasa, hapa baada ya kudhihirishwa hapa nimeshuhudia amevunja uchawi. Baada ya kudhihirishwa hapa Yesu amevunja uchawi. Haleluya. Haleluya. Amevunja uchawi na uganga. Maana Yesu amedhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake kutangazwa, kuhubiriwa, kuwekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye umekaa kwenye hizo madhabahu siku nyingi hujaona matokeo, leo ninazo habari njema kwa ajili yako. Leo ninazo habari njema kwa ajili yako kwamba hizo madhabahu za ukoo sasa zimekutana na mkono mwenye madhabahu yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye uweza, inayoweza kuvunja hizo madhabahu. Hakuna madhabahu itakayosalia, madhabahu zote zitavunjika kwa jina la Yesu. Hata kama madhabahu zina nguvu ya matusi, sikiliza, unakuwa mpole, unakuwa mpole kama malaika, unakuwa mnyenyekevu kama malaika. Huwezi kuwa na ukatili ule wa kifamilia, wa kikoo. Haleluya. Na ule roho ya ukaidi, ile roho ya matusi, ile roho ya ujeuri inatoweka. Ni Yesu peke yake anayeweza kufanya hivyo. Ni Yesu peke yake anayeweza kutengeneza hivyo. Haleluya. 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 Na huyo ukileta jeuri anaweza akakufanya kama mlemavu wa kuongea. Unajua watu walemavu wa kuongea. Mlemavu wa kuongea maana yake nini? Maana yake huna maneno ya kuongea. Ukitaka kuongea tu Kwani ukiongea mengi unakosea. Mimi nimesoma saikolojia. Wanaoongea sana wanakoseaga sana. Ukiongea sana unakosea sana. Ukiongea kidogo unakosea kidogo au ukosei kabisa. Kama wewe ni msemaji una mdomo mdomo sana, unakosea sana. Yaani vitu vingi unakosea. Katika kuongea kwako unakosea. Hata kama ukiwa mhubiri mwenye maneno maneno mengi yasiyoeleweka unakosea sana. Na waimbaji ukiwa na maneno mengi unakosea sana. Ila ukiwa na maneno machache unaweza kuwa ukosei kabisa. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unamsifu Mungu, lakini madhabahu za ukoo zinakukumbusha kwamba kumbuka wewe ni jeuri, kumbuka wewe una matusi, kumbuka wewe ulikotoka, wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Nataka nikwambie akili yako sasa izibuke, ibadilike. Yuko Yesu aliyekuja kuvunja kazi zote za Ibilisi. Hata kama kuna matambiko makubwa kiasi gani, leo hayo matambiko yanaondoka kwa jina la Yesu. Hayo matambiko yanakimbia, hayo matambiko yanatoweka, hata uchawi unatoweka, hata kiburi kinatoweka, hata ujeuri unatoweka, hata uongo unatoweka, hata uzushi unatoweka. Hakuna kitakachosimama mbele ya Bwana, kwa sababu Bwana ametuita, ametufungua. Haleluya, haleluya. Na mimi natangaza leo kwa jina la Yesu, zile familia ambazo walikuwa jeuri hawaolewi, sasa wanaanza kuolewa. Kuna familia ambazo wakikutana wakiolewa wanapigaga wanaume, sasa hivi kutakuwa hamna kupiga wanaume kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wanabonda wanaume. Wapo familia wengine wanawake wanabonda wanaume, anampiga mwanaume mpaka anakinaeleweka, ila tu hawezi kwenda kusema. Unajua akipiga mwanamke anaenda kushuhudia, oh jamani mwenzenu usiku amenipiga, sio amefanyaje? Kile mwanamke pigwa ndani natulia kimya na kuwa mpole. Kueleza watu ni aibu. Lakini wapo wanaume wengi wanadundwa, nakwambia. Nina uhakika, nimefanya utafiti. Nimefanya utafiti. Wako wanaume wengi wanapigwa, wanabondwa kama kawaida. Wako wanawake vingunge wamewabana wanaume hawana jeuri, wanawakalia kooni. Lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, hiyo roho itoke. Tunataka wanawake wanyenyekevu ambao wanaweza kusema huyu ni mwanaume, ni kichwa cha familia, lazima aheshimiwe. Haleluya. Na wale wanawake ambao wanaume ambao wamegeuza wake zao kuwa uwanja wa mapambano, yaani ni walemavu hao, yaani anapigana na mwanamke badala ya kupigana na mwanaume mwenzake. Mimi nasema mtu anayependa kupigana na mwanamke huyo ni mlemavu, kwa sababu wewe kama una nguvu jipime kwa mwanaume mwenzako, nenda kwa mwanaume kajipime nguvu. Lakini hiyo ni madhabahu ya ukoo. Unakuta kwenye hiyo madhabahu ya ukoo wanaume wanapigaga wanawake tu. Wanawake kiingia ni kipondo, ni kipondo. Anapiga hapo hataki aondoke. Anapiga anataka aendelee kukaa pale pale. Sasa nyinyi mliotangaza uchumba wiki iliyopita na wiki hii, nisisikie mmepigana. Mmejikomiti wenyewe kuja madhabahuni, hakuna kupigana. Mkaishi maisha yenye amani, yenye mafanikio. Haleluya. Kama madhabahu zimekutana, ni moja ya simba, moja ya nyoka. Sikiliza, hiyo madhabahu imevunjika kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zimevunjika kwa jina la Yesu. Mnakuwa wote ni watumishi wa Mungu, mnamtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunataka wale watu ambao walikuwa hawaolewi zamani, sasa tunatangaza wanaolewa. Sasa tunatangaza wanafunga ndoa. Walikuwa wazai, tunatangaza wanazaa. Kwa sababu nguvu ya Mungu inavunja madhabahu zote za ukoo. Na hiyo ndio pekee ambayo ina uwezo kuvunja madhabahu za ukoo. Wasiozaa matasa wakazaa. Kwa sababu mbele za Mungu hakuna tasa na hakuna aliyemkosea kumuumba. Haleluya. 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 Madhabahu za ukoo zina nguvu, lakini mbele ya madhabahu ya Mungu zina salenda, zinaisha. Hata kama kuna kiburi cha namna gani. Lakini nataka nikwambie bado kwa Yesu unaweza kusalenda. Haleluya. Haleluya. Ukiwa ndani ya Kristo, nyinyi nyumba ambazo kwa jeuri, natakiwa sasa tuanze kushuhudia amani na upole na unyenyekevu. Tusikie nyimbo za tenzi zikiimbwa.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za ukoo ndizo zinazosababisha watu wazaliwe wa aina gani. Ndio maana kuta wengine wamezaliwa ni walemavu. Kuna watu ulemavu fulani hivi utakuta kwenye ukoo tu, sehemu nyingine huwezi kukuta. Kama ni ulemavu unakuta kwenye familia tu, kwenye ukoo tu. Kwa mwingine huwezi kukuta huo ulemavu. Ndio maana kwenye familia hata ukiona watu weupe, hiyo ni familia. Kuna mtu mmoja alikuwa mweupe kwenye familia. Haleluya. Hata kama alikuwepo zamani, inaweza leo akazaliwa mtu mweupe. Kwenye DNA inawezekana. Lakini pia anaweza kazaliwa mtu anafanana na mtu wa zamani. Yaani akazaliwa mtoto anafanana na babu yake, si na nani wake huko. Na ishara na matendo yale yale ni ujue madhabahu ilivyo na nguvu ya ukoo. Na wengine wameamua kuwaita watoto wao majina. Leo sio siku ya kusema habari majina. Lakini wamewaita majina kutokana na yule mtu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakasema sasa jina hili litakuwa la fulani kwa sababu amefanana naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie hata wewe kuna roho ambayo imetesa ukoo wako, imetesa maisha yako, imetesa familia yako. Hiyo madhabahu lazima ukubali kuiachia. Lazima ukubali kuileta mbele za Bwana isalende, iondolewe. Ndio maana kwenye madhabahu za ukoo kuna vifo vya ajabu ajabu vinatokea na vinafanana. Unakuta fulani alikufa kwa tatizo fulani na mwingine alikufa kwa tatizo hilo hilo. Fulani alikuwa na msimamo huu na ikafikia mahali fulani wakakatana mapanga. Kuna familia ambazo wanakatanaga mapanga. Kuna kijiji kimoja niliwahi kwenda, niliitwa niende nikahubiri injili, nikatamke neno kwenye hicho kijiji. Namshukuru Mungu ni miaka 3 sasa tangu nimetamka hakuna kukatana mapanga. Walikuwa hicho kijiji wanauana kwa ajili ya wanawake. Yaani hicho kijiji wanafumaniana, wanauanaga tu. Wanauana, wanafumaniana na kuuana. Yaani kufumaniwa kule ni kitu cha kawaida kwenye hicho kijiji. Yaani wanafumaniana na kuuana. Wanafumaniana na kuuana. Yaani ukuta amefumaniwa na uawa, na kufumania na uawa. Tena siku moja amefumania bwana mmoja akamuua, akamkata mapanga, akamzika usiku kwa usiku. Kuna watu wanamaliza biashara mapema kabisa. Sasa wakaanza kutafuta yule mtu na nini, wakaenda kukuta amemfukia mahali fulani. Wakamfukua. Sasa mwenyekiti wa eneo lile akaniita niende nikafanye huduma mahali pale. Nikafanya huduma pale, nikasimamisha ile roho iliyokuwa inatenda kazi. Lakini niligundua ni madhabahu za ukoo. Ni ukoo fulani tu ndio nao waga watu. Ni ukoo fulani tu ambao wanawaga watu wa ukoo mwingine. Hiyo ukoo ukijipendekeza, wanaume wale wanaua. Kwa hiyo ukiingia kwa mke wake anaua. Haleluya. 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 Si unajua kuna koo zingine ni wezi wezi. Mwizi mwizi tu. Yeye kazi ya kuiba wake za watu, kuiba maisha, mafanikio ya watu wengine. Yeye anaona ndio mjanja. Sasa kuna familia ambazo zinauaga, nikwambie sasa. Zinapiga, zinaua. Sasa hiyo madhabahu za ukoo zinafanya kazi. Lakini ili utoke humo, wewe uliokoka unaweza kutoka. Unaweza ukatoka na ukafanikiwa. Na ukasababisha watoto wako wakawa watoto wa tofauti. Familia yako ikawa tofauti. Ukikomboa familia yako ikawa tofauti, watu wengi wataipenda hata kwenye familia wakasema I say familia ya fulani. Lakini wakati mwingine ni hivyo vitu vya kurithi. Ni DNA za kurithi. Mimi siku hizi sijawahi kuona. Ila zamani nilipokuwa nazaliwa, nilipokuwa kijana mdogo, nilikuwa naona wababa wakubwa sana. Yaani mbaba alikuta mpana mkubwa, hafu kaenda hewani. Ni giant moja kubwa sana. Hao wababa siku hizi sio wamepotelea wapi? Si waonaji. Nilikuwa nafikiri ni manethili. Nafikiri wale kwenye Biblia wale manethili wale. Wababa wenye nguvu, miraba minne. Sasa hivi siwaoni. Naona tu hadi nafikiri ngumu. Wengine ni yaani makabila yao yamepotea. Kuna watu wananywa kikombe cha Bwana halafu wanakwenda kunywa kikombe cha mashetani.
Mtume Paulo akasema sipendi mshirikiane na mashetani. Anaposema mashetani maana yake mataifa. Unapo wewe umetakaswa, umekombolewa, unakwendaje kwa mashetani? Wewe umeokolewa, wewe Yesu ni Bwana, halafu unaenda kuolewa kwa mtoto wa mganga kienyeji, unategemea nini? Baadaye anaanza kutushirikisha, Bwana nahitaji maombi. Unahitaji maombi mwongo. Mbona ulienda mwenyewe? Sienda kwenye kuolewa kwa mtoto wa mganga, ulijua kwenye ulikuwa unaingia kwenye madhabahu kabisa. Haleluya. Wewe mwenyewe ulikubali, sio kwa bahati mbaya. Labda yule mtoto wa mganga kienyeji na wewe mwote mpo kanisani mmeokoka, maanake ile madhabahu mnaweza kuvunja ile madhabahu halafu mkaoana. Maana mtumishi wa Mungu anaweza kuvunja ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa ushuhuda huu ambao nilitoa kuhusiana na masuala ya binti moja. Binti moja alikuwa ni mzuri sana, lakini yule binti akawa ana tatizo la kufiwa na wanaume. Alikwenda kijana akamchumbia. Alipomchumbia tu akakaa naye, baada ya muda yule kijana kafa. Kaja wa pili kamchumbia. Tena ni kanisani yupo. Kanisani kama hapa. Tunaona binti kafiwa na mume. Anakuja tena anatangaza uchumba mwingine. Halafu tunatangaza uchumba. Baada ya miezi michache tu naye amefariki huyo kijana. Unajua baadaye mchungaji alimwambia, wewe tutakuwa tufunge ndoa zako sasa. Kwa sababu wewe binti tukifunga kila mwanaume anakufa. Kumbe madhabahu za ukoo zilikuwa zina meza. Sasa mara ya tatu akahama kanisa yule binti, kaenda kwenye kanisa lingine. Alipofika kwenye kanisa lingine, kwa kweli binti mzuri akachumbiwa. Alipochumbiwa tena, kaenda kijana akajipendekeza, kaambia bwana mimi lakini mimi unajua mimi kuna kitu nikikwambia lakini wewe unaweza ukaniacha. Kaambia a wewe niambie tu. Mimi nimewahi kufiwa na mume. Hakusema nimefiwa na wanaume wawili. Nimefiwa tu na mume. Umefiwa na mume? Akamwambia haina shida, mimi nimeokoka, niko vizuri. Mimi bwana niko vizuri, usiogope, mimi nakuoa, niko vizuri. Huku na huko akamwambia mchungaji, nimemwona binti hapa, nataka kumuoa. Akamchumbia. Wakatangaza uchumba. Walipotangaza uchumba, asijue yule mtoto binti yule na madhabahu, mchungaji atakuwa kuvunja ile madhabahu kwanza. Ha, huku na huku, akaja mbele. Akatangaza uchumba, mchungaji kafungisha ndoa ya tatu. Wamekaa miezi 8 tu, matubai. Kijana ameshakwenda watatu. Amekaa, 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 amekaa tena, nikapita kama mwaka mmoja. Mwaka wa pili ndani ya kanisa pale pale, kijana akajitokeza, akajitoa mwanga. Akasema mimi bwana nataka kuoa. Binti akasema si unajua nilifiwa. Akamwambia ndio naelewa, mimi niko vizuri na kuoa. Akaenda. Mchungaji tangaza uchumba. Chumba ndoa. Baada ya miezi 4 tu chali kafa. Wanne huyo. Binti kaona hapa biashara imeharibika. Bwana niambie kanisa mara ya tatu. Kama kanisa, kamia kanisa lingine. Alipohamia kwenye kanisa lingine pale sasa, akafika mahali ambapo palikuwa na mchungaji mwenye macho ya nyama na macho ya roho. Huyu mchungaji alipomtazama ile uzuri wa ile binti, akamwambia isingekuwa rahisi kukaa bila mume. Lazima angekuwa na mume tu. Takiwa kae kwenye familia yake, takiwa kae kwenye ndoa yake, atakuwa na nyumba nzuri, atakiwa kuwa na maisha mazuri. Lakini mbona binti anaonekana anahangaika kama wengine leo wanavyohangaika? Palikuwa na mchungaji, mpaka na mchungaji msaidizi. Mchungaji msaidizi akasema, alikuwa hajaoa bachelor, akasema hapana, huyu binti lazima nimuoe. Hapana, huyo kajitoa kimasomaso. Fika pale akamchumbia ile binti, binti akasema unajua nimewahi kufiwa. Akasema usijali binti, mimi niko na nguvu ya Mungu.
Funga na kuomba, akamwambia wewe sikiliza, yule binti kama unaoa iko madhabahu, ngoja nikuonyeshe. Akamuonyesha ile madhabahu. Madhabahu ile ilikuwa ni madhabahu ya nyoka. Kwa madhabahu ya nyoka. Na madhabahu ya nyoka ile ilikuwa inachukua nafasi kwa muda mrefu sana kufanya kazi, ndani ya miezi michache tu afu inammaliza yule kijana, yule bwana harusi. Sasa alipokuwa amemwambia mchungaji, mchungaji akasema, mchungaji, lakini binti anasema ana historia ya kufiwa na wanaume. Akamwambia, baba, mimi nimejitoa mhanga, niko tayari kuoa, mimi nitapambana naye. Mchungaji akasema ina tatizo, lakini mimi nimekuambia huyu binti kwao kuna madhabahu. Mchungaji msaidizi akasema mimi nitaoa tu, baba usijali. Watano huyo. Chumba ukatangazwa na mahali katolewa. Mpaka wazazi wanapokea mahali kwa shingo pande kwamba wewe ni mkwe wa tano, Mungu wangu. Naye muda si mrefu inawezekana tunapoteza. Yule jamaa akafunga na kuomba, Mungu akamwonyesha madhabahu inatenda kazi kwenye familia. Kwa hiyo mchungaji kaomba, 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 kaomba. Lakini zikatoka vitu vichache, lakini vitu vingine kwa bado. Unajua kuna vitu vingine hapo sema madhabahu, kuna vitu vingine viko tumboni. Vilimezeshwa huko tumboni. Wengine walimezeshwa wakiwa bado wadogo. Wengine wamemezeshwa wakiwa watu wazima na koo zao na familia zao. Wengine wamechanjiwa. Wengine wamefukizwa na familia zao. Wamewekewa makinga makinga ya ajabu ajabu. Sasa yule kijana, yule mtumishi wa Mungu akawa amefanikiwa kufunga ndoa na yule binti. Alipofunga ndoa na yule binti, kumbe binti akiwa binti mdogo tu aliwahi kumeza nyoka. Aliwahi kumeza nyoka. Nyoka aliingia ndani ya tumbo. Akaingia ndani akakaa. Alipokaa kule ndani, kwa hiyo anapokuwa ameolewa, yule nyoka anatoka mdomoni, anatokea mdomoni, akitoka tu wakiwa wamelala usiku, anawabiringisha pale kwenye kitanda, alafu anamuua mwanaume. Sasa mtumishi wa Mungu alipoona maono hakujali, akaenda na maono, akaenda akachukua fimbo lake kubwa. Siku ya harusi, siku ya harusi katafuta fimbo lake likubwa, gongo kabisa, kaliweka kule chumbani. Mwanamke akaanza kusema, umechukua gongo la nini sasa baba nani mpendwa? Sasa mpendwa mtumishi wa Mungu, gongo la nini? Akasema, hii nimechukua ina kazi yake, wewe usiogope. Sema unataka kunipiga usiku? Ambia hapana, na kazi yake. Kumbe ameshamuona yule nyoka. Unajua kilichotokea? Ndipo sasa usiku amelala, siku manane, maana mida yake kutoka ni saa 9 kasoro usiku, ndio nyoka anaanza kutoka. Kwa hiyo yule mwanamke anatakiwa alale chale. Akilala chale anaanza kutoka ile nyoka mdomoni. Atanua mdomo. Ameanza kutoka yule nyoka. Yule mtumishi wa Mungu akatoka taratibu kitandani. Kaenda kanyemelea lile gongo lake. Nyoka ametoka, ametoka, ameenda upande mwingine, amemaliza, akaanza kuviringisha na mviringisha yule mwanamke. Akifikia na mviringisha na mwanaume. Amemaliza sasa, naachia kile kichwa hivi. Akapiga kichwani, pa! Nyoka akaanza kujiviringa, piga tena, piga tena mara tatu. Nyoka akafa. Nyoka kabisa. Kumshtua mke wake hata haelewi, yani kama maiti.
Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona.